Asifiwe sana. Ni upendeleo kuwa hai, lakini ni upendeleo zaidi pia kuwa hapa.
It's a privilege to be alive, but also it's a privilege to be here.
Kuna maeneo mengi ambayo mimi na wewe tungestahili kuwa mahali huko saa hii.
There are many places that were to be this hour.
Mfano wa sehemu ambalo tulipaswa kuwa huko ni hospitali.
An example of where we would have been this hour is in the hospital.
Tulitakiwa kuwa hospitali tunatibiwa au tuna wahudumia ndugu zetu wanaougua.
Being in the hospital as a patient or maybe nursing someone who is your relative.
Lakini tulistahili pia kuwa jela.
But we would also have been in a prison.
Lakini ni upendeleo wa Mwenyezi Mungu ya kwamba tuwe hai na tuwe hapa.
But it is God's mercy that we be here, me and you.
Kwa hivyo jina la Bwana libarikiwe.
Let the name of God be glorified.
Bwana asifiwe. Jioni ya leo ningependa tutafakari kutoka katika kitabu cha Waamuzi sura ya 17.
This evening, let us have a word of thought from the book of Judges 17.
Kitabu cha Waamuzi ni kitabu kwa wale ambao wanapata changamoto kufungua Biblia zao.
This book, for those of you who have difficulties in opening your Bible,
Ni kitabu tu kinachokuja baada ya kitabu cha Yoshua.
this is a book after the book of Joshua.
Lakini ningependa kabla ya kwenda popote tufumbe macho tuombe.
But before we go further, let's bow our head for the word of prayer.
Basi na tuombe.
Shall we pray?
Our dear Heavenly Father,
Baba yetu wa mbinguni,
thank you for such a time as this.
nakushukuru kwa nafasi ya pekee hii.
Thank you that you have given us the privilege of life.
Kwamba tunakushukuru kwa sababu umetupa fursa ya maisha.
Thank you for the privilege of granting us the art of curiosity,
Asante kwa kutupatia sanaa ya utafiti katika akili zetu,
so that we are willing to hear from you this evening.
na kwamba sasa tuko tayari kusikiliza kutoka kwako jioni hii.
What is it that you would have us learn this evening?
Ni nini ulicho nacho kwamba tukijifunze jioni hii?
Teach us, O Lord,
Baba, tunaomba utufundishe,
for we are willing to hear from you.
kwa sababu tuko na hamu ya kusikia kutoka kwako.
In Jesus' name,
Katika jina la Yesu, amen.
amen. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The title of today is
Somo letu leo lina kichwa kisemacho,
When Everyone Does What Is Right in Their Eyes.
wakati kila mmoja wetu anapofanya lililo jema machoni pake.
When everyone does what is right in their eyes.
Wakati kila mtu anapofanya lililo jema machoni pake.
You see, we are living in a world
Unaona, tunaishi
where we have this culture
katika ulimwengu ambao kuna utamaduni huu,
which says that everyone is right.
utamaduni unaosema kila mmoja yu wazo sahihi,
That you are right and I am right.
kwamba wewe uko sahihi na mimi niko sahihi,
That there is no moral dictionary to define what is right and what is wrong.
kwamba hakuna kamusi ambayo ina tafsiri ya lipi ni jema na lipi si jema,
That whatever you feel like doing, just do it.
kwamba chochote unachotamani kufanya we kifanye,
That life is short, just do it today.
kwamba maisha ni mafupi, wewe fanya leo.
But today we have a title
Lakini leo tunalo somo
That when everyone does what is right in their eyes.
Kwamba kila wakati kila mtu anapofanya lililo jema machoni pake.
You see, the book of Judges
Unaona, kitabu cha Waamuzi
gives us account of what happened in Israel after the death of Joshua
kinatupatia habari ya kilichojiri katika Israel baada ya kifo cha Yoshua.
and even before the time of David.
Yaani hata kabla ya wakati wa Daudi.
Not to be sincere, it's even before the time of Samuel.
Na kuwa halisi zaidi ni kabla hata ya uwepo wa Samuel.
Moses dies in the wilderness.
Hapa ni Musa anakufa kule jangwani.
Then Joshua takes over.
Hapa Yoshua yu atawadha kuendelea.
But Joshua is not designed to live forever.
Lakini Yoshua pia hajaumbwa kuishi maisha ya umilele.
After some time, Joshua dies.
Na baada ya muda Yoshua naye anakufa.
Who is to be the leader of Israelites people?
Ni nani sasa atakuwa kiongozi wa Israeli na watu wake?
Who did Joshua appoint to lead the Israel people?
Ni nani Yoshua alimchagua kuliongoza taifa?
It was not God's design that someone should be mentioned as a leader.
Ilikuwa sio mpango wa Mungu kwamba mtu fulani atambulishwe kama kiongozi.
It was God who was ought to be known as the king.
Ilikuwa ni Mungu ndiye ajulikane kama mfalme.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It was God who was to rule over them.
Ilikuwa ni Mungu ndiye awatawale.
But when Joshua died,
Lakini wakati Yoshua anapofariki,
then comes the account of the book of Judges, chapter 17 through 21.
hapa ndipo inakuja habari ya Waamuzi 17 kuendelea hadi sura ya 21.
You see, in those days, Israel was led by the following leaders.
Unaona katika nyakati hizi Israel iliongozwa na viongozi wafuatao.
The first judge was Othniel,
Wa kwanza alikuwa ni Othniel,
Ehud, Shamgar,
Shamgar,
Deborah and Baraka,
Debora na Baraka, Gideon, Abimelech, Tora, Jair, Yeftah,
Gideon, Abimelech, Tola, Jair, Jephthah, Ibzan,
Ibsan,
Abdon,
Amnon,
Samson.
Samson.
And then after Samson, it was Eli.
Na baada ya Samson alikuwa ni Eli.
And after Eli, it was Samuel.
Na baada ya Eli alikuwa ni Samueli.
Now, the Bible in the book of Judges talks about the time in which these judges ruled Israel.
Katika kitabu cha Waamuzi inaonyesha sasa ni kwa muda gani hawa viongozi waliliongoza taifa.
But chapter 16 of the book of Judges ends with the story of Samson.
Lakini sura ya 16 inamalizia na kisa cha Samson.
Samson dies.
Samson anakufa.
The picture which we can get in the book of Judges,
Picha tunaweza kuipata katika kitabu cha Waamuzi.
it's like we can see it's like these leaders were the ones who led Israel astray.
Hawa viongozi ndio kana kwamba waliokuwa wakiliongoza taifa.
We see it's like these judges were the ones who were making Israel to go astray.
Ni kana kwamba hawa viongozi ndio waliokuwa wakilikengeusha taifa.
But Judges chapter 17 gives us a different story.
Lakini kitabu cha Waamuzi sura ya 17 kinatupatia hadithi tofauti.
It is giving us a background of what happened before the time of Judges.
Inatupatia usuli wa kile kilichojiri kabla ya Waamuzi.
And that's why when you read the book of Judges chapter 20,
Lakini na ndio maana unaposoma Waamuzi sura ya 20,
you find that it was the time when it was the third generation of Aaron who was the priest.
hiki kilikuwa ni kizazi cha tatu baada ya Haruni aliyekuwa kuhani.
Just Aaron's grandson.
Hawa ni wajukuu wa Haruni.
So it's like this story takes us the time just after the death of Joshua,
Ni kana kwamba hii hadithi inatuchukua muda tu punde baada ya Yoshua.
even before the time of Othniel the judge,
Hata kabla ya muda wa mwamuzi huyu anaitwa Othniel.
who was the first judge of Israel.
Yeye ndiye alikuwa mwamuzi wa kwanza wa Israel.
Let's go summarily these last chapters of the book of Judges.
Hebu na tuangalie sasa miisho hii ya kitabu hiki cha Waamuzi.
We find that then idolatry began in the family of Micah.
Unagundua kwamba
Idolatry,
umizimu ulianza katika familia ya Mika.
that the worship of idols started in the family of Micah.
Ibada ya sanamu ilianza katika familia ya Mika.
That you find in chapter 17.
Ili unalikuta katika sura ya 17.
And just like a spark of fire that lights the whole forest,
Na ni kama kiginga cha moto kinachounguza msitu mzima.
then worship of idols is spread from the house of Micah to the tribe of Dan.
Hapa ni kama hii ibada ya sanamu inatawanyika kutoka kwa kiongozi huyu kwenda kwa taifa, kwa kabila la Dan.
And then from the house of Dan, from Dan, now you find the whole of Israel falls into idolatry.
Na baada ya Dani ni kana kwamba sasa donge la nyumba zote za Waisraeli zinaingia katika ibada ya sanamu.
This is the account of chapter 18 and 19.
Hii ni maelezo katika sura ya 18 na 19.
Then you find that the whole tribe was destroyed for counteracting it.
Na sasa unagundua kwamba taifa hili limeharibikiwa kwa maambukizi haya.
And later the tribe of Benjamin is destroyed by the other 11 tribes.
Na hapa sasa unakuta tena kabila la Benyamini nalo linaathiriwa na haya mataifa mengi, makabila mengine 11.
And then in chapter 21 of the book of Judges,
Na sasa kwenye sura ya 21 ya kitabu cha Waamuzi,
you find that the Israelites devise a solution to the challenge that they have caused.
hawa Waisraeli sasa wanatafuta majawabu kwa tatizo walilolisababisha.
But you see, sin grows just like a tree.
Unaona dhambi inakuwa kama mti.
It starts so little and then it continues.
Inaanza kidogo na inaendelea.
You see, the worship of idol, which started with Micah of Ephraim,
Unaona dhambi ya uabudu wa sanamu iliyoanza na Mika,
just an individual who isn't even a leader in the tribe of Ephraim.
ambaye alikuwa tu ni mtu na si tu kiongozi katika taifa la Yuda.
But then this sin spreads to encompass the tribe of Dan.
Hii inaambukiza kuliharimu kabila la Dani,
And then from Dan into Israel.
na kutoka kwa Dani inasambaa kwa Israeli nzima,
And then the destruction of the tribe of Benjamin.
na hatimaye uharibifu wa kabila la Benjamin.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But I thank God that God intervenes in chapter 21 of the book of Judges.
Ninamshukuru Mungu kwamba anaingilia kati kwa haya katika sura ya 21.
And that's why I say I thank God, for He is the ruler of all governments and He intervenes.
Namshukuru Mungu kwamba yeye ni mtawala wa serikali zote na anaingilia kati.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Micah and his family lived in a small country of Ephraim.
Mika na familia yake waliishi katika Ka eneo kadogo ka Ephraim.
You can follow through chapter 17 of the book of Judges.
Unaweza ukafuatilia katika sura ya 17 ya kitabu cha Waamuzi.
In this chapter, verse 1, Micah is introduced making a confession.
Ukiangalia kwenye hii sura, ile mafungu ya kwanza inamwonyesha Mika akitubu.
He's making a confession to his mother.
Anatubu mbele ya mama yake.
And not just a mother, his own mother.
Si tu mama, lakini mama yake mzazi.
He admitted that he had stolen a considerable amount of money.
Anakiri kwamba alikuwa ameiba kiwango kikubwa cha fedha.
But his motive of confession was so selfish.
Lakini msukumo wa toba yake ulikuwa wa ubinafsi sana.
Why so selfish?
Kwa nini binafsi?
Because he has heard that his mother was cursing.
Kwa kuwa tu amesikia kwamba mama yake alikuwa akilaani.
That is to say, if his mother was not cursing, he would have kept those money.
Hii ni kusema kama mama yake asingekuwa na laani, angelihifadhi hii pesa.
That's why we see that because he heard his mother cursing,
Sasa ndio tunaona kwamba alipomsikia mama yake akilaani,
then he confesses that he stole the money.
ndipo anatubu kwamba alichukua hii fedha.
He seems to want to ask for forgiveness,
Ni kana kwamba anaomba asamehewe,
and his mother is blessing him by the name of the Lord.
na ndipo mama yake anambariki kwa jina la Bwana.
She presumed to declare a blessing on her son on behalf of the Lord.
Anachukua dhamana ya kumbariki mwanae kwa niaba ya Bwana.
But see what she do next.
Hebu angalia sasa anachokifanya baada ya hapo.
After pretending to bless his son by the name of the Lord,
Kwa kujifanya kumbariki mtoto wake kwa jina la Bwana,
then she takes a certain amount of the money,
anachukua kiasi fulani cha fedha,
and then he dedicates them to making an idol for his son, for her son to worship.
anazitenga maalum kwa kutengeneza sanamu eti mwanae aabudu.
He took a part of the money to make an idol so that her son may worship the idol.
Anachukua kiasi cha pesa ili atengeneze sanamu mwanawe aabudu.
And see her motive. She's saying that she's not saying that you are going to worship this idol,
Hebu ona sasa msukumo nyuma yake. Hasemi kwamba utaenda kuabudu hii sanamu.
but saying that you will worship the Lord
Anasema kwamba utamwabudu Bwana,
and I'm giving you this idol.
lakini ninakupatia hii sanamu.
Can you see the contradiction?
Unaweza ukaona mkanganyiko.
And then we find something.
Na ndipo tunakuta kitu kingine.
And then from the idol that was made, this Micah
Kutoka kwa sanamu hii iliyotengenezewa huyu Mika,
dedicates a room in his house.
Mika anatenga chumba ndani ya nyumba yake.
Dedicates a room in his house for worshiping this idol.
Anatenga chumba maalum kwa ajili ya ibada ya hii sanamu.
Let's pause here a little and ask ourselves.
Hebu tutulie kidogo hapa tujiulize.
You have built your house, a very good house.
Umejenga nyumba yako nzuri sana.
Do you have a room special for worshiping God?
Je, unacho chumba maalum cha kumwabudu Bwana?
Micah was so dedicated to his sin to the point that he dedicated a room for the worship of this false god.
Mika alikuwa amebobea sana katika dhambi yake kiasi kwamba alitenga chumba maalum cha kuabudu.
Not that he knows, he thinks that he's worshiping God the Most High,
Si tu kwamba anajua, lakini anadhani kwamba anamwabudu Mungu wa mbinguni,
but he is putting something between him and God the Most High.
lakini anaweka kitu fulani hapa kati yake na Mungu wa mbinguni.
And that's what is referred to as idols.
Na hiki ndicho kinajulikana kama sanamu.
If you are to confess your sins,
Kama wewe watubu dhambi yako,
you need to go straight to the God, to Yahweh, and ask for his forgiveness.
wewe wapaswa uende moja kwa moja kwa Yawe ili uombe msamaha.
You do not need an idol between you and your God.
Huhitaji kisanamu kati yako wewe na Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The story continues
Hadithi inaendelea.
that one day a man from the tribe of Levi arrives at Micah's house.
Siku moja mtu fulani kwa kabila ya Lawi anafika katika nyumba ya Mika.
And this Levite comes from the tribe of Levi.
Huyu atoka kwa kabila la Lawi.
These ones were ordained to minister for God's cause.
Hao walikuwa wametengwa maalum kwa kuendesha ibada ya Bwana.
Now this Micah employs this Levite man to conduct worship services in his house.
Sasa Mika amwajiri huyu kuwa anafanya ibada katika nyumba yake.
Yes, he is a pastor, a trained pastor.
Ndiyo, yeye ni mchungaji aliyeandaliwa.
He knows the true God.
Anamjua Mungu wa kweli.
He is well versed in the Bible.
Yeye amebobea katika Biblia.
But then here he is employed by a man and paid an annual salary.
Hasa hapa yu ameajiriwa na mtu na anapewa mshahara.
And he is not worshiping, he is not leading this man to true God.
Wala hamuongozi mtu huyu kwa Mungu wa kweli.
He is assisting this man to worship idols.
Anamsaidia huyu mtu kuabudu sanamu.
Micah ordains the Levite as his priest.
Mika anamwajiri Mlawi kama kuhani wake.
The Levites were employed and ordained by God himself.
Hawa walikuwa wametengwa maalum na Mungu mwenyewe.
But here it is one man who ordains a Levite to do his work.
Lakini hapa mtu mmoja amtia wakfu mtu kinyume na Bwana.
Now let's get to see some subjects in this 17th chapter of the book of Judges.
Sasa yako masomo katika sura hii ya 17 ya kitabu cha Waamuzi.
Micah, it begins with Micah and his mother quarreling.
Inaanza na Mika na mama yake wakigombana.
The son robs his mother.
Mtoto anamwibia mama.
The son robs his mother. He's not robbing any other person, but robs his mother.
Hamwibii mwingine ila anamwibia mama yake.
And why all this?
Lakini haya yote ya nini?
This mother looks like an old woman who will die soon.
Huyu mama aonekana kama ni mama mzee anayekufa karibuni,
And Micah would inherit the inheritance straight from his mother.
na kwamba Mika angelikuwa mrithi wa vyote vya mama.
But probably this mother had been hoarding riches
Yawezekana sasa huyu mama alikuwa anabeba amehifadhi, ni rugumia wa mali zake.
and not teaching Micah how to seek money,
Hamfundishi Mika namna ya kutafuta pesa,
how to be successful.
namna ya kuwa mtu ambaye ni amefanikiwa.
And that's why Micah robs his mother.
Na ndio maana Mika anamwibia mama yake.
Micah lacks patience.
Mika anakoswa uvumilivu.
He's not patient enough to wait until his mother passes away so that he can get the inheritance.
Hayuko tayari kusubiri mpaka mama yake afe.
He steals from his mother.
Anaiba kutoka kwa mama yake.
And you know, this one goes straight to 10 Commandments in the book of Exodus chapter 20.
Na unajua hili linaligusa pale kwenye Kutoka sura ya 20 kwenye amri za Bwana.
The Lord says, "Thou shalt not steal."
Biblia yasema usiibe.
But here Micah steals from his mother.
Lakini hapa Mika anaiba kwa mama yake.
The Bible says,
Biblia yasema
"Honor your father and mother so that your days may be long,
Biblia inasema mheshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi.
But here Micah steals from his mother.
Lakini hapa Mika anaiba kwa mama yake.
But you see the reaction of the mother.
Lakini unaona mwitikio wa mama.
The mother curses the son.
Mama anamlaani mtoto.
And not only the son, everyone.
Si tu mtoto wake, kila mtu.
And you know, whoever stole the money, the mother is cursing.
Yeyote aliyeiba fedha alaaniwa.
And you see, the Bible says that cursed is he who curses.
Na unajua Biblia inasema amelaaniwa yeye alaanie.
So it is apparent that the mother is cursed. That's why she's capable of cursing.
Na sasa waona hapa mzazi amelaaniwa, ndio maana aweza kulaani.
And you see, in our local community,
Unaona katika jamii zetu
we have a tendency where when someone loses something through stealing,
kwamba mtu alipopoteza kitu kupitia kuibiwa,
will they say, it will not end with me.
tulikuwa tukisema haishi na mimi.
It's like you are blessing that thief that you will not just end stealing from me, you'll keep on stealing.
Ni kana kwamba unaubariki uharibifu huo kwamba hautaishia kwa mimi tu, ila utaendelea kufanya kwa wengine.
You see, it's like the mother suspected her son for the theft.
Ni kana kwamba mama alimuhisi mtoto kwa wizi.
But then another thing we can see
Lakini kitu kingine tunachoweza kuona
is that Micah and his mother are reconciled.
ni kwamba mtoto na mama wamepatanishwa.
The son was so terrified with his mother's curses.
Mtoto aliumizwa sana na kutaharuki na hiyo laana ya mama.
The son, this is not a true repentance.
Sasa hii si toba ya kweli.
This is not a true repentance, but it's because this Micah was so selfish.
Hii si toba ya kweli, ila tu ni kwa sababu Mika alikuwa mbinafsi sana.
He's just looking at himself.
Yu ajiangalia yeye,
He's not considering the effects the theft would have brought on the mother.
haangalii madhara ya wizi ambaye angeletwa kwa mama yake.
But he's just looking at the effects of him being cursed.
Alikuwa akiangalia tu madhara ya yeye kulaaniwa.
That is to say, if the mother would have stayed quiet,
Hii ni kusema kama mama angekaa kimya,
Micah would not have repented.
Mika asingelitubu.
This is not a true repentance.
Hii si toba ya kweli.
If we must repent,
Kama yeye apaswa kutubu,
then we must repent heartily,
tunapaswa hata sisi kutubu kutoka moyoni,
regardless of the effects that your repentance may bring upon you.
bila kujali madhara yanayoweza kuletwa na toba hiyo.
Sometimes, yes, when you repent, you get punished.
Ndiyo, wakati mwingine unapotubu unaadhibiwa.
But Micah was very much afraid of the curses of having true repentance.
Maana Mika alikuwa tu na hofu kubwa ya madhira yatakayompata zaidi ya toba ya kweli.
The mother was so much pleased with her son's repentance.
Mama aliridhishwa sana na toba ya mwanae,
So she recalled the curses.
na sasa anaacha kulaani,
And is blessing her son.
na sasa ambariki mwanae.
Yes, of course, here we can find a good Christian lesson.
Hapa pia tunaona somo zuri la Ukristo.
It's good to commend those who repent.
Ni nzuri kuwasifia wale wanaotubu.
Someone has been dismembered at the church, for instance,
Kwa mfano mtu amekuwa mshiriki wa kanisa kwa mfano,
and has been dismembered at a time,
na mahali fulani ameanguka,
and then has been rebaptized into the church.
Na sasa amebatizwa tena kanisani.
But you will find there will be people who will not be commending that person.
Lakini sasa wakuta kuna watu hawamsifii huyu mtu,
They'll keep on accusing and accusing and accusing.
waendelea kumlaani na kumlaani na kumlaani.
They are keeping saying this one is a sinner.
Waendelea kusema huyu jamaa sisi tunamjua.
It's like the devil who goes before God day and night accusing the brethren.
Ni kana kwamba wao ni mashetani mithili ya mwovu ambaye anaenda mbele za Baba kila siku akitushtaki.
When someone repents, it's ours to commend that person
Mtu anapotubu, sisi ni letu kumsifia yule mtu,
and say, well done.
kunampongeza kwamba umefanya vizuri.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Micah and his mother are agreeing to turn their money into a god.
Mika na mama yake wanakubaliana sasa kumgeuza hizi pesa zao, kuzigeuza hizi pesa kwa kamungu kale ka emu mdogo.
To turn the money into a god. This was the agreement between Micah and his mother.
Haya ni makubaliano ya Mika na mama yake.
But again, the son compliance with her mother
Sasa Mika akubaliana na mama
that they make a god
watengeneze Mungu
and worship the god.
na amwabudu Mungu huyo.
You see, it is very difficult to draw a line between true worship and false worship.
Ni ngumu sana kuweka mstari kati ya ibada ya kweli na ibada ya bandia.
The mother is blessing the son by the name of the Most High God.
Mama anambariki mtoto kwa Mungu wa mbinguni,
But then what she does, she makes a graven image,
lakini kila anachokifanya anatengeneza sanamu.
which is against what the Bible says, you shall not have other God before me.
Hiki ni kinyume na lile Mungu analosema msiwe na miungu mingine,
That you shall not make a graven image.
kwamba usitengeneze, usichonge sanamu,
You shall not worship idols.
usiabudu sanamu.
But then here the two agrees and make a God.
Lakini hapa sasa wawili hao wakubaliana na wanatengeneza Mungu.
It's not enough to speak with your mouth that you worship the Most High God.
Haitoshi kusema kwa vinywa vyetu tunamwabudu Mungu wa mbinguni,
Because mouth can lie,
kwa sababu midomo yaweza danganya,
but the actions never lies.
lakini matendo hayawezi kudanganya.
Our words should align with our deeds.
Maneno yetu yanapaswa kwenda sambamba na matendo yetu.
If we prophesy Most High God, then we must do according to what the Most High God instructs.
Kama tunakiri habari ya Mungu wa mbinguni, basi tunapaswa kufuata maelekezo yake anavyosema.
Yes, you may be praying, even crying.
Ya ndio waweza kuwa ukiomba hata walia,
But if you are not doing, you are not conducting yourself according to biblical principles,
lakini kama wewe hufuati taratibu za Biblia, hiyo ni ibada ya bandia.
that's a false worship. And let me tell you something.
Labda nikueleze kitu.
Micah prospered in his life.
Mika alifanikiwa katika maisha yake.
He prospered though having a graven image in his house,
Alifanikiwa japo alikuwa na sanamu ndani ya nyumba yake.
having a mercenary priest,
Akiwa na kuhani aliyemwajiri.
his personal priest,
Huyu sasa ni wake yeye binafsi.
not ordained by God, but ordained by Micah.
Si kwamba amewekwa wakfu na Bwana, lakini amewekwa wakfu na yeye.
Micah prospered in the hills country of Ephraim.
Yeye alifanikiwa katika nchi ya vilima vilima ya Ephraim.
You see, Micah might think that the graven image have brought prosperity in his house.
Mika anaweza kudhani kwamba ile sanamu imeleta mafanikio katika nyumba yake.
It is very difficult to draw a line between true and false worship.
Ni ngumu sana kuweka mstari kati ya ibada bandia na ibada ya kweli.
Yes, you may be worshiping in a false way.
Ndio waweza kuwa ukiabudu kinyume.
You will see miracles.
Unaweza kuona miujiza
With your false worship,
Na hiyo hiyo ibada yako ya bandia
you will be healed of your sickness.
unaweza ukaponywa magonjwa yako
Your business will prosper.
na hata biashara yako ikafanikiwa.
You will be so successful.
Unaweza ukawa umefanikiwa sana.
But that's not an indicator that you are doing the true worship of God.
Hii si ishara kwamba unamwabudu Mungu wa kweli.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It's very difficult to draw a line between true and false worship.
Ni ngumu sana kuchora mstari kati ya ibada bandia na ibada ya Mungu.
But especially when everyone do what is right in their eyes,
Na hasa unapokuwa ukifanya kile ambacho ni bora machoni pako, utafanikiwa.
you will prosper. You will prosper.
Utafanikiwa.
But God is a judge.
Lakini Bwana ni mwamuzi.
If you read chapter 18,
Lakini ukisoma sura ya 18,
it's when you discover that with the false worship, Micah was not a successful person.
kwa ibada ya bandia Mika hakuwa amefanikiwa.
How I pray that may the Lord help us to understand
Namna gani ninaomba kwamba Mungu atusaidie kuelewa
that we may worship God in spirit and truth.
kwamba tuweze kuwa na uwezo wa kumwabudu Mungu katika roho na kweli, si tu katika maneno, lakini katika matendo.
Not just in words, but in deeds. And Jesus says,
Na Bwana Yesu anasema,
"Come and take after my yoke
hebu jitieni nira yangu, jifunzeni kwangu,
and learn of me, for I am meek of heart."
mimi ni mnyenyekevu wa moyo.
Let's go to Jesus this evening
Hebu twende kwa Yesu jioni ya leo na tumuulize Bwana,
and ask God, can you help me to see and do away with the idols that I have in my life?
je, waweza kunisaidia kutokana na sanamu zilizoko katika maisha yangu?
May I ask you to stand on your feet
Sasa mwaweza kusimama kwa miguu yenu
as we are going to pray together.
tunapokwenda kuomba pamoja.
Our dear Heavenly Father,
Baba yetu wa mbinguni,
we have seen from the experience of Micah,
tumeona katika uzoefu wa Mika,
it's not good that we worship you on our own ways.
si vema tu kuabudu kwa njia zetu,
We ought to worship you in your own way.
tunapaswa tu kuabudu kwa njia yako.
Open our eyes that we may see
Tufungulie macho yetu ili tuweze kuona
the idols that we have kept in our life,
sanamu tulizoziweka katika maisha yetu,
thinking that we are worshiping the true God.
tukidhani kwamba tunamwabudu Mungu wa kweli.
But help us, O Lord,
Hebu na tusaidie Bwana
to commit our lives once again to you.
kwamba tuyalete na kuyatenga maisha yetu tena kwako,
A true repentance to you, our God and King.
tuweze kuwa na toba ya kweli kwako we Mungu Mfalme,
And receive us again unto yourself
na tupokee tena katika wewe
as your good sons and daughters.
kama wana na binti zako halisi.
Bless every one of us
Bariki kila mmoja
in the mighty name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Praise team.